Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Kama ni mara yako ya kwanza unafika katika kamera ya mwandishi ama katika chaneli yetu, tukuombe tu bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Kama ulikuwa ufahamu, kamera ya mwandishi ndio sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambaye jukumu langu mimi ni zito kidogo kuhakikisha nazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako, ili wewe mpenzi wa masuala mazima ya kimichezo, ili wewe shabiki na mfuatiliaji wa michezo usio unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Sasa leo bwana, kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya Dar es Salaam Young Africans, ambapo huko inakutana mtu mzima kuitwa Engineer Hersi Said. Huyu bwana ni rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans yenye makao yake makuu Kariakoo, katika jiji hili la Mama Kizimkazi, vijana wenyewe wanaita hivyo, ila Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye uwezo wake, mama ambaye anafanya vyema kabisa tangu aweze kuishikilia nchi hii ya Tanzania. Kongole mama Kizimkazi ama Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, bwana unaupiga mwingi mwingi sana. Hii ni kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekumulikia siku hii ya leo. Sasa kama ulishtuka kuhusiana na mabosi wa Yanga bwana, Engineer Hersi Said yupo jijini Lubumbashi nchini DR Congo akifuata mashine mpya. Basi sikia hii na hii akifuata mashine mpya, lakini namna ambavyo vigogo wa klabu hiyo walivyogawana anga wakishambuliana ama wakishambulia ndani na nje ya nchi kusaka mashine mpya. Matamanio yaliyopo nyuma ya vigogo hao ni kuhakikisha Yanga inacheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao na sio robo fainali kama ilivyokuwa msimu huu. Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, ambaye mashabiki wanamwamini kwenye dili la usajili, gazeti la Mwana Sports limejiridhisha yupo DR Congo akimalizana na klabu mbili juu ya kuchukua mastaa wawili wa taifa hilo ambalo wachezaji wake wamekuwa wakismati ama wamekuwa na kismati cha kutamba kila wanapokanyaga Jangwani. Wa kwanza anayewindwa na Hersi huko ni winga Agee Basiala wa klabu ya Union Maniema, lakini pia beki wa kushoto wa FC Lupopo Chadrack Boka. Lakini klabu zote hizo ama klabu hizo zote mbili ndani ya miaka hivi karibuni zimewapa Yanga mastaa kung'ara, mastaa wakang'ara na zina uhusiano mzuri wa nje ya uwanja. Sasa huku ndani ya nchi nako Yanga wanafanya jambo. Arafat Haji ambaye ni makamu wa rais kapanda ndege kwenda kumaliza dili la yule kiungo mkabaji ambaye gazeti la Mwana Sports lilikuambia wiki iliyopita anayekiwasha Singida Fountain Gate. Huyu si mwingine ni Yusuf Kagoma. Sasa atagoma je kwenda klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa uzuri, ni kwamba za ndani zinasema Kagoma aliyewahi kuwika na Geita Gold hataki kuendelea na Singida Fountain Gate akiwa na madai mengi dhidi ya klabu hiyo, lakini mwafaka ambao unaotaka kumaliza mzozo huo ni kwa klabu hiyo kuamua kumuuza kwa Yanga. Sasa wakati Arafat anakwenda kuhakikisha Yanga inaondoka na pointi 3 dhidi ya Mashujaa juzi, baada ya mchezo huo akacheza akili kubwa tena kwa siri kubwa na Kagoma na kumaliza kila kitu, na sasa imebaki hatua ya timu hizo mbili kumalizana.
Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba kilichosalia sasa ni klabu zenyewe kumalizana, lakini mchezaji na klabu ya Dar es Salaam Young Africans tayari kila kitu kimeshakamilika, na bahati nzuri klabu hizi mbili haziwezi kupishana, watamaliza tu hili kutokana na uhusiano wa viongozi, alisema mmoja wa marafiki wa klabu wa karibu wa kiungo huyo. Lakini juzi kabla ya mchezo wa Mashujaa, Arafat ambaye ndo makamu wa rais ama makamu katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans akizungumza na televisheni ya timu hiyo alisema sababu zao za usajili kila kitu kipo sawa na wanafanyia kazi maeneo ambayo wanataka kuyaboresha. Sasa nisikunyime uhondo, msikilize mwenyewe akisema, na nukuu, anasema kwamba tunaelekea kumaliza msimu tayari tuliona wakati wa dirisha dogo, tulishajua mapungufu yetu yako wapi, tukaboresha kidogo pale na kuelekea dirisha kubwa, nako kuna maeneo tunataka tuyaimarishe. Mipango ishaanza na hivi tunavyozungumza kutokea Kigoma kuna mambo yataendelea ndani ya huu mkoa. Haya yote ni kuendeleza furaha ya wananchi, alisema Arafat akizungumzia mipango ya usajili wa timu hiyo. Mwisho wa kumnukuu. Sasa msimu wa ligi kuu bara uko ukingoni, ambapo Yanga inapewa nafasi kubwa kitakwimu kutetea ubingwa wake huu huku Simba Sports na Azam wakiipambania nafasi ya pili kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Lakini klabu ya Dar es Salaam Young Africans imepania kumaliza usajili kabla ya msimu huu kumalizika, ili kocha atakapoenda mapumziko mafupi awe ameshakamilisha hesabu zake za msimu ujao. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hiyo kuhusiana na jinsi gani viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wamepeana majukumu. Rais wa klabu hiyo amekwenda huko Lubumbashi DR Congo kuweza kuhakikisha anaenda kung'oa vyuma vingine viwili kwa ajili ya kuongeza nguvu ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini makamu wake Arafat naye yuko Kigoma kuweza kuhakikisha kwamba anamng'oa Kagoma ili kuingia ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Kumbuka Kagoma yuko ndani ya Singida Fountain Gate, lakini anaonekana ama yeye mwenyewe anadhani kwamba hayuko sawa na klabu hiyo kwa sababu kuna vitu ambavyo haviko sawa, na suluhisho la mambo yote hayo ni yeye kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa basi, ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.